Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Basi siku ya leo tunaenda kujifunza kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 16, tukianzia mstari ule wa kwanza. Kama ilivyosema, naenda kusoma. Nasema, maneno hayo nimewaandikia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawamjui Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia, sikuambia hayo tangu mwanzo, sikuambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwa mwanzo, kwa sababu nalikuwa pamoja nanyi. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maneno ambayo alikuwa anawaambia Yesu wanafunzi wake. Wakati anaanza kuambia wanafunzi wake, anaanza kuambia ya kwamba mjapokuwepo ulimwenguni, maadamu mmeweza kunikubali mimi, maadamu mmemkubali Mungu wenu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, anasema watawatenga na masinagogi. Anasema wengine wana uwezo wa kuwa watakuwa wanawaua, lakini kwa sababu ya mimi, na wakiwa wanawaua watajua kwamba wanamtolea sadaka Mungu. Lakini vivyo hivyo sio kwamba kwa sababu watakuwa najua kwamba wanamtolea Mungu sadaka, lakini hawawezi kumjua yeye kwamba yeye ni Mungu ambaye amekuja kwa ajili ya ukombozi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Sasa baada ya hapo, watakavyokuwa wanajua kwamba tayari wameweza kuwaua na kuwamaliza, hiyo isiwasumbue. Anasema mtatengwa kwa sababu mmeweza kumkubali. Anasema msije mkachukizwa na hayo, kwa sababu mtu yeyote aliyemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni lazima aweze kukutana na mazingira ya mizigo mingi, ni lazima kukutana na matatizo mengi. Pengine una uwezo wa kumtenga kwa sababu ya Mungu. Anasema pamoja na kwamba ana uwezo wa kuwatenga, lakini ninyi msiweze kuiacha ile imani ambayo ameweza kuachia. Haleluya!
Amen.
Kwani wakati wa mimi na wewe, ukiwa umemkubali Yesu, ni lazima ujitoe 100%. Ni lazima ujitoe kwa ajili ya moyo wako wote. Ni lazima ujitoe kwa ajili ya maisha yako bila kuangalia mazingira yanasemaje. Anasema hivyo ambavyo mnaweza kupitishwa mahali pagumu, ndipo ambako mnaendelea kufikia kwenye majibu yenu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi tunaweza kufungua tena Luka. Ukifungua Luka, tufungue Luka 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungue Luka 8. Tufungue Luka 7 tuanzie mstari wa 11.
Luka 8:7 mstari wa 11, Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano mkubwa. Na